Watu wa Ludewa wanafanywa maskini kwa makusudi. Kama mmechoka kuwa maskini, sisi tuna solution ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu, umnufaishe kila mtu. Tuna uwezo, tutajenga viwanda vitakavyoajiri vijana wetu. Hatutaruhusu tomato sauce zitoke nje ya nchi, hatutaruhusu mchele utoke nje ya nchi wala ngano. Tutalima ya kwetu, tutawapa mitaji, fedha itakuwa nyingi, itazunguka, itamfikia kila mtu. Hebu fikiria hivi, Mwalimu Nyerere alijenga viwanda vya General Tyres. Mimi babangu alikuwa na gari, na kuwa tunanunua tairi ya General Tyre ya gari. Leo bodaboda ziko kila sehemu ya nchi hii. Hatuwezi kutengeneza tairi ya bodaboda au ya bajaji. Mtu anayenunua tairi kutoka Ludewa mwisho wa nchi hii au Lupembe au wapi, fedha ile inakusanywa pale kwa mama mmoja mmoja, inakwenda kuagiza tairi kutoka chini. Fikiria hicho kiwanda kingekuwa hapa, hizo fedha zingeajiri vijana milioni ngapi hapa? Hao vijana wangepata maisha kiasi gani? Wangenunua vitanda, wangejenga majumba, wangenunua magari. Hizo fedha zingetuzungukia humu, zinapelekwa nje ya nchi. Hivi mnaelewa hiyo principle ya uchumi? Uchumi utautengeneza, utakuwa tajiri pale unapoweza kushikilia pesa kwa muda mrefu zikae kwenye mfuko wako. Hapo ndio utatengeneza uchumi. Lakini kama pesa inaingia hapa, dakika mbili imeenda pale, utabaki maskini, utakuwa conduit tu. Conduit ni ile njia ya kupita. Nchi hii imegeuzwa kuwa conduit, haiwezi kuhold uchumi. We will make this country hold our economy. Tuna uwezo huu. Huwezi kuendeleza nchi bila basic industry. Na hawana hayo mawazo. Hatuwape miaka 1000. Hatuwape. Tumepiga nao kelele bungeni, tumechoka. Hawasikii. Mwisho wa siku waliishia kutupiga risasi na kuua ndugu zetu. Kosa letu ni nini? Ni kusema mambo haya ya ukweli. Tukisema wanaibia nchi hii tumedanganya. Alafu tuna mtu anaitwa msajili anataka kututishia. Anatuambia tafuta chama. Kifute hiki chama kama una uwezo msajili. Fanya hivyo kesho alafu uone Watanzania watakachowafanyia. Wanataka wafute tumaini lenu. Chama hiki mkilinde kama mboni ya jicho lenu. Siku mkiona Chadema imekufa, mtauzwa mchana nyinyi. Mtauzwa mchana. Hii ndio sauti pekee iliyobaki inaweza kuzungumza kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa anazungumza kwa uchungu kwa watu wetu. Na sisi hatutaogopa. Tunachohitaji mtuunge mkono na tutaibadilisha nchi hii. Tunachohitaji mtuunge nini? Tutaibadilisha nchi hii. Tutaibadilisha. Ndugu zangu wa Tanzania, safari yetu ni ndefu. Inahitaji kila mmoja wetu ashiriki kwenye safari hii. Mwalimu Nyerere alipoanza kutafuta uhuru hii, Watanzania walihusika kupeleka nchi hii kwenye mikono yake. Watu wa Makambako tunahitaji mtuunge mkono. Tunataka hiki chama kiendeshwe na nyie. Tumefanya uchaguzi mzuri sana, mlifuatilia tarehe 23 na mnaamini hawakukosea kunichagua mimi na Lissu. Hatutaki tena chama hiki kiwe kwenye mikono ya watu au mtu mmoja. Tunataka kiwe chama cha Watanzania, kiwe sauti yenu. Tunataka mkiendeshe kwa michango yenu. Wanasema hatuna fedha. Ni kweli hatuna fedha. Nani atatoa pesa zake kila siku kuendesha chama? Weka mafuta kwenye magari, tununua tairi, tunanunua magari, tunalipa ofisi, lazima Watanzania washiriki. Tena usishiriki kwa fedha nyingi, 1000 kwa mwezi. Nani ambaye akitoa 1000 hapa kwa mwezi atafilisika? Nani akitoa shilingi 5000 hapa atakufa kwa sababu alitoa mwezi mmoja shilingi 5000 kwa Chadema? Hatuhitaji fedha nyingi. Ndio maana tumeanzisha kitu kinaitwa tone tone. Matone madogo madogo ya mvua yakinyesha yanajaza mto. Alafu sisi kazi ya kuwashughulikia CCM tuachieni. Tupate mafuta, tupate magari, tuachieni. Usiku na mchana hatutalala. Ndio maana hiki kipeperushi mtakisoma.
Kwa wale wanaotumia Voda mtaangalia upande huu, kwa wale wanaotumia CRDB mtaangalia upande huu, na wanaotumia Airtel. Na unajirejista kama unataka unatuchangia kwa wiki, utaweka pale. Ukishajiunga, ikifika ile siku uliyojiunga inakata moja kwa moja kile ulichoeleza. Kama ni 500 itakata 500, kama ni 1000 haitakukumbusha. Ikikuta tu fedha wow, inapeleka kwenye akaunti ya chama kidogo kidogo. Na yule mwenye 10,000 hata laki, wapo watu wenye uwezo waweke, nao wamepigika. Hata wafanyabiashara hao si wanaonewa, tutawatengenezea mazingira bora ya kufanya biashara zao. Sasa hicho kipeperushi nataka niwapitishe kwenye Voda, kila mtu ashike simu yake ya Mchina. Tunataka twende pamoja. Toa Mchina mfukoni, toa simu hapa. Wenye Voda wote, toa simu, shikilia. Mmeshashikilia? Nyanyua tuone, nyanyua tuone.